Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Akabali kila kitu yani hapo hapo dakika 10. Nikasema huyu bro hatari, legend huyo.
Kama upepo.
Eh.
Bila shaka utakuwa unamkubali sana Dully.
Namkubali sana bro, kwa sababu nimemsikia toka nakuwa bro.
Long time. Eh.
Toka nakuwa bado mdogo namsikia Dully, Dully, Dully. Nimekuja Dar es Salaam nafanya naendesha maisha na namkubali sana bro.
Umekuja Dar es Salaam wewe kutokea wapi wewe? Wewe ni mshamba wa wapi wewe?
Mimi bro, mimi ni mtu wa Mbeya bro.
Ah, Mbeya City stand up.
Yeah.
Green City.
Yeah.
Una rap kwa hiyo?
Hapana, mimi naimba bro.
Ah, mambo gani hayo? Kama unaimba unaimba Injili.
Mimi naimba bro, ila mziki yote nafanya bro.
Injili. Injili unaimba.
Sio injili, Bongo Flava.
Ah, Mbeya ni hip hop, Mbeya ni Injili. Sasa wewe Mbeya gani?
Bro, unajua tunaangalia mziki.
Au wewe Songwe wewe?
Hapana, tunaangalia mziki, tunaangalia soko la mziki limekalia wapi bro.
Mm.
Eh.
Okay.
Yes.
Unafanya shughuli gani nyingine? Ama umeamua tu kubaki kwenye muziki bro?
Bana bro, kwa hapana. Lazima uangalie vitu vingine vya kufanya.
Upige kote kote kama Ronaldo.
Yes bro.
Mm.
Nafanya biashara ndogo ndogo ambazo zinanipatia riziki.
Mm. Unauza vitunguu, nyanya ndogo ndogo zipi?
Hapana. Nauza na mimi nauza viatu bro.
Popcorn.
Nauza viatu
Ah, kwanza nione kiatu chako. Ah, kumbe hujaingia na kiatu. Nilikuwa nasema.
culture za Masai zile quality zile ambazo ziko vizuri.
Ah, mambo unajipigia chapuo tu, unajipigia chapuo.
Sendo sendo zile.
Zinatengenezwa hapa ama zinatoka nje?
Natengeneza mwenyewe bro.
Kweli?
Tuna kama kakiwanda hivi kadogo dogo kakaja kuwa lakini.
Safi sana. Wapi hiyo?
Tabata.
Tabata.
Eh.
Okay.
Eh.
Hai bwana, big up sana. Hii ni ngoma yako ya kwanza?
Hai bana, hii ngoma bro, hii ngoma yangu ya tatu.
Ya tatu.
Ya kwanza haikufanya vizuri, ya pili nilifanyia video inaitwa Brenda.
Yeah.
Hii ni ngoma ya tatu bro.
Yeah.
Yes.
Ya kwanza ilifanya vizuri, ya pili Brenda alifanya vizuri.
Brenda imefanya vizuri, imepigwa sana lakini haikunifaidisha chochote kwa sababu nilikuwa natafuta jina.
Ah, okay. Kwa hiyo hiyo ipo hiyo. Sometimes inabidi mtu waso tu kwanza utafute jina alafu baadaye ndio mambo mengine yanafuata, si ndio?
Sure bro. Tulikuta kuna kipindi kuna wasanii wengine walikuwa wanafanya mixing pale.
Mm.
Ikabidi tunyonye nyimbo demo tena tukafanyia za record ndo akaenda kufanya chorus kwake nyumbani.
Ah, kwake huko. Ah. Na akachafua ya kutosha.
Akachafua. Alafu sasa mimi kitu nilichoshangaa, mimi nilikuwa na chorus yangu.
Ah.
Sasa nikawa akaniambia mdogo wangu huwezi kunipangia chorus.
Yeye akapita kivyake. Hata maneno kabadilisha.
Yeah, akasema akabali kila kitu yani hapo hapo dakika 10. Nikasema huyu bro hatari, legend huyo.
Kama upepo.
Eh.
Bila shaka utakuwa unamkubali sana Dully.
Namkubali sana bro kwa sababu nimemsikia toka nakuwa bro.
Long time. Ah.
Toka nakuwa bado mdogo namsikia Dully, Dully, Dully.
Mm. Mm.
Nimekuja Dar es Salaam nafanya naendesha maisha na namkubali sana bro.
Mm. Umekuja Dar es Salaam wewe kutokea wapi wewe? Wewe ni mshamba wa wapi wewe?
Mimi bro, mimi ni mtu wa Mbeya bro.
Ah, Mbeya City stand up.
Yeah.
Green City.
Yeah.
Una rap kwa hiyo?
Hapana, mimi naimba bro.
Ah, mambo gani hayo? Kama unaimba unaimba Injili.
Mimi naimba bro, ila mziki yote nafanya bro.
Injili. Injili unaimba.
Sio injili, Bongo Flava.
Ah, Mbeya ni hip hop, Mbeya ni Injili. Sasa wewe Mbeya gani?
Bro, unajua tunaangalia mziki.
Au wewe Songwe wewe?
Hapana, tunaangalia mziki, tunaangalia soko la mziki limekalia wapi bro.
Mm.
Eh.
Okay.
Yes.
Unafanya shughuli gani nyingine? Ama umeamua tu kubaki kwenye muziki bro?
Bana bro, kwa hapana. Lazima uangalie vitu vingine vya kufanya.
Upige kote kote kama Ronaldo.
Yes bro.
Mm.
Nafanya biashara.
Yeah.
Eh.
Hai bwana, big up sana. Hii ni ngoma yako ya kwanza?
Hai bana, hii ngoma bro, hii ngoma yangu ya tatu.
Ya tatu.
Ya kwanza haikufanya vizuri, ya pili nilifanyia video inaitwa Brenda.
Yeah.
Hii ni ngoma ya tatu bro.
Yeah.
Yes.
Ya kwanza ilifanya vizuri, ya pili Brenda alifanya vizuri.
Brenda imefanya vizuri, imepigwa sana lakini haikunifaidisha chochote kwa sababu nilikuwa natafuta jina.
Ah, okay. Kwa hiyo hiyo ipo hiyo. Sometimes inabidi mtu waso tu kwanza utafute jina alafu baadaye ndio mambo mengine yanafuata, si ndio?
Sure bro.
Okay, sawa sawa. Kateke kitikaka e. Ngoma fulani hivi matata nini ya kucheza cheza nini na humo Dully ndo ngoma zake hizi. Hapo sasa. Chikomando manake nini? Au jina tu la huyo mtoto anaitwa Chikomando? Kama amejazia fulani hivi.
Chikomando bro, Chikomando kule Uganda, unajua miaka 5 iliyopita nilibahatika kufika Uganda kwa maisha yangu ya chini.
Eh. Eh. Ah. Okay.
Nilikuwa nipo kiutafutaji.
Mm.
Kwa hiyo Chikomando kwa kule kwao ni chapati na maharage.
Kwa hiyo ukimkuta demu, mtu ana demu wake, anaenda hotelini, anakula chapati na maharage, haijalishi asubuhi, mchana, jioni. Hata mimi nilivyokaa nikawa naangaona mbona chikomando imesambaa sana. Watu hawanywi supu bro. Watu chikomando bro.
Mzee baba.
Nimekuja Bongo nimefikiria nikapata idea bro.
Na.
Yes.
Kwa hiyo kule msosi mkubwa kule chikomando.
Chikomando bro, yani chikomando kweli kweli, chapati mbili tatu na bakuli la maharage bro.
Na bei inakuwa kubwa ama bei kawaida?
Bei ya kawaida bro, alafu nakuta mtu ana demu wake analizika kula chikomando bro.
Kwa hiyo Bwana, kwa hiyo kule ni kama maji ya kandoro tunapoita bei fulani.
Chikomando, yani kwanza chikomando ukizungumzia Uganda, yani ukizungumzia Uganda ni chakula kikubwa sana kule.
Alafu cha bei ya chini tu.
Cha bei ya chini afu kinaheshimika, watu wanapenda. Mtu anachukua.
Kama mjomba unaenda kugonga kandolo tu pale jamii ya nini?
Yes.
Ndio hiyo yani chikomando.
Yes, yes, yes.
Okay. Na wewe umekula sana vikomando hivi.
Bro, nimekula chikomando kwa sababu supu ni kwa sifagilii sana. Supu.
Kwa hiyo unajua Kiuganda kidogo. Unaona kama kuna pesa umetambaa Kiuganda.
Najua kidogo nasikia Kiganda, yes.
Da, mwanangu unatisha, safi sana. Kwa hiyo harakati za kusambaza ngoma nini watu waelewe inakuwaje?
Kwanza bro nahitaji support ya watu sana kwa sababu nimepitia changamoto nyingi bro mpaka kufika hapa. Kwanza nashukuru kwa kuweza kunipa support hii. Yes.
Au sio bwana? Inabidi usambaze sehemu nyingine.
Yeah. Nahitaji kusambaza na bado na kwa sababu video itatoka soon, nahitaji project, nahitaji support ya watu sana cha kwanza. Yes bro.
Basi poa mwanangu. Nafikiri tena ama una lolote unataka kuwaambia wana Mbeya?
Bana wana Mbeya naomba waingie YouTube kwenye account yangu Longstar.
Una video?
No, wasukume kwanza wa support mzigo, wa subscribe.
Audio. Lakini video unatengeneza?
Yes.
Okay.
Wa subscribe mzigo ili niweze kusogea kidogo ndugu yao. Yes. Nahitaji support yao sana, cha kwanza hicho. Cha pili nina vitu na ngoma nyingine, nikiachia tu video kuna ngoma nitafanya sio ni S2Kz. Yes.
Na mjomba Stukizi.
Yes bro.
Basi poa mwanangu Long Star. Mimi nikutakia kila la heri Long Star.
Asante sana bro.
Pamoja sana.
Thank you.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.